Mtumishi wako hapa, niko mbele yako ili uweze kunisikiliza mwanzo mpaka mwisho. Naamini ya kwamba utabarikiwa, utafurahia na utaelimika. In Jesus name. Nimesimama mbele yako kwa ajili ya kukupa ujumbe ambao Mungu amesukuma ndani ya moyo wangu kuweza kusema na wewe siku ya leo. Na nitakueleza mambo mengi sana leo yatakayoweza kukusaidia katika maisha. Jambo la kwanza ambalo nahitaji kushare na wewe juu ya muda. Mara nyingi watu wamekuwa wakipuuza sana muda na kusema watafanya, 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 alafu mwisho wa siku hakuna wanalolifanya. Badala yake yale ambayo walipaswa kuyafanya yanapotea. Nikukumbushe kitu muhimu sana. Maandiko yanasema katika kitabu cha Mhubiri, kila jambo lina wakati wake. Moja ya kanuni za mafanikio hapa duniani, za mwilini na rohoni, ni kutambua namna gani ambavyo unapaswa kufanya mambo kwa wakati upi na kwa eneo lipo. Wakati mwingine kuna jambo ambalo unataka kulifanya katika eneo ambalo haliruhusu hilo jambo wewe kuweza kulifanya. Na wakati mwingine unataka kufanya jambo ambalo wakati hautakiwi jambo hilo kuweza kufanyika. Na kama unavyofahamu, dunia inaongozwa na kanuni. Kuna vitu viwili, sheria na kanuni. Lazima uzifuate sheria na ufuate kanuni. Ndio maana huwezi ukaenda sebleni ukakaa uchi mbele ya watoto wako, kwa sababu sheria na kanuni za mwanadamu mwenye akili timamu anaweza kukaa uchi, lakini chumbani kwake akiwa na mke wake, lakini mbele ya watoto huwezi kufanya hivyo. Kwa hiyo na kufundisha kitu hiki kitakusaidia katika maisha. Usikubali kupoteza muda kwa namna yoyote ile. Usikubali kupoteza muda wako kwa namna yoyote, wala usikubali mtu kukucheleweshea muda wako katika namna yoyote ile. Jifunze kuwasisitiza sana watu kwamba tunakutana saa 6 iwe saa 6 kweli, tunakutana saa 7 iwe saa 7 kweli. Na moja ya mambo ambayo watu wengi wameferi katika kupata kazi, katika kukubalika, katika interview, ni ule uwezo walionao wa kupuuza vitu kama hivi. Kwa mfano, una interview sehemu au una makubaliano na mtu sehemu, unapaswa uende ukakutana naye, alafu yeye anafika pale anakusubiri nusu saa nzima, anafika pale anakusubiri dakika 10, dakika 20, wengine mpaka lisali zima anakuta anamsubiri mtu. Epuka hicho kitu, kitakusaidia katika maisha. Kwanza, kujijengea uaminifu. Namba 2, kujijengea usmart, yani kichwani. Lakini namba 3, kujijengea uweledi. Lakini namba 4, nidhamu. Kwa hiyo una uwezo wa kupata fursa, una uwezo wa kukubalika, na una uwezo wa kuwekwa kwenye kitengo chochote kile ambacho Mungu amepanga uweze kuwekwa baada ya mtu kuona hiyo nidhamu ulionayo. Unafahamu hakuna nchi haina foleni. Kwa hiyo popote pale ambapo unatoka na unaona kabisa kwamba niliyekutana naye au tuliyepanga tukutane, tumekubaliana tukutane saa 5 kamili asubuhi, basi lazima utoke kabla ya saa 5 ukijua kwamba barabarani chochote kinaweza kikatokea. Hata kama umejiaminisha kwamba eneo ulilopo ni eneo ambalo hakuna foleni, lakini kiusalama zaidi, ili kuweza kutunza status yako katika jamii, status yako katika ofisi, kwenye kampuni, kanisani, popote pale, basi unatoka mapema kabla ule muda kufika, ili eneo la tukio unaanza kufika mapema. Siku zote nasema ndege haimsubiri abiria. Ni vizuri ukafika mapema kuliko ni ukachelewa alafu ukakuta ulichokihitaji hakipo. Chukua hiyo hekima na itakusaidia katika maisha. Mungu akubariki na akutende mema. Thank you.
IPM TV, upendo wetu hauna mipaka.